Mtazamaji, wakati mrengo wa Azimio One Kenya ukiandaa mkutano wa wabunge wake mnamo Alhamisi, Rais William Ruto naye anafanya juhudi kuwavutia wabunge wa chama cha ODM upande wa kwake katika kile kinachoonekana kama mbinu ya kulemaza kampeni za kinara wa Azimio Raila Odinga anayekashifu serikali huku akisema hamtambui Ruto kama rais wa taifa. Na ingawa kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi anasema kuwa mkutano wa Alhamisi si wa kuadhibu wanaokosa mkutano ama mikutano ya Azimio, hatua ya baadhi ya wabunge wa ODM kukutana na Rais William Ruto inatarajiwa kushinikiza muungano wa Azimio kuwaadhibu. Sydney Chazima anadadisi matukio haya mapya katika ulingo wa siasa.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, chama cha ODM kimekashifu vikali hatua ya baadhi ya wabunge wake kukutana na Rais Ruto Ikulu, kikisema na ninanukuu, hatua ya viongozi hawa haijatushtua, kwani chama cha ODM kimekuwa kikichunguza mienendo ya baadhi yao kwa muda sasa. Hatua yao ya kufanya faragha na Rais Ikulu imethibitisha ukweli. Tunawataka Wakenya wawapuzilie mbali viongozi hao, kwani sababu zao za kukutana na Rais Ruto ni za kibinafsi na wala si za kuwafaa wananchi. Matukio haya yanajiri huku mrengo wa Azimio ukipanga mkutano wa wabunge na maseneta Athi River kuanzia Alhamisi.
It is therefore necessary and quite in order that we come together as a Azimio family and take stock of the gains we have made and the possible losses also that have incurred.
Hatua ya wabunge kadhaa wa ODM kujumuika hadharani na Rais Ruto Ikuluni ni mwiba kwa Raila Odinga ambaye amesema kuwa upinzani haumtambui Ruto kama rais.
Maito.
Itakumbukwa kuwa wabunge wa Jubilee pia walichukua mkondo huu.
Sisi wana Jubilee tuko ndani ya Azimio, na hii safari tumeanza na baba mpaka mwisho.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amelalamikia swala la wabunge wa Azimio kumsaliti Raila.
Ikiwa wengine wananunuliwa kama kuku sokoni, wananchi watawajua.
Every member of parliament who is in Nairobi County is here because of Baba. Wale ambao wako mguu pande hii na pande hii usiku tunaoelewa, na nitakwambia Baba, I have them.
Miongoni mwa wabunge wa ODM waliokuwa Ikulu leo ni Gideon Ochanda wa Bondo, Elisha Odhiambo wa Gem, seneta wa Kisumu Profesa Tom Ojienda, mbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor maarufu kama Jalango, ambaye Jumapili iliyopita alikuwa katika mkutano wa Azimio Kibra.
Hapa ni bedroom ya baba na jeshi ya baba bado iko imara. Jeshi ya baba, jeshi ya baba.
Kumekuwepo na tetesi kuwa mkutano wa Alhamisi ni wa kuwaadhibu wabunge wanaosusia mikutano ya kupinga serikali.
We have never forced anyone or any leader for that matter. Defeating any leader is not again an agenda item for this meeting. We are not in the mood of punishing people. We have taken a conscious decision to allow people to follow their conscience. Sydney.
Sydney Chazima, NTV.